Abushe Mwa kama atabaki Simba atapata namba. Kama Chifondo Malone atabaki Simba, yule beki hawezi yani kumtoa beki yote hao ndio kutajia.
Na mimi nikwambie kitu, mchezaji anayetoka Mamelodi hata kama alikuwa bench, hata kama ana majeruhi ya mara kwa mara, aliyecheza Mamelodi tu kumleta hapa kacheza ligi yetu.
Injury prone.
Kwanza ni issue kubwa hiyo.
Okay.
Yaani hata kama alikuwa na majeruhi si atapona. Mbona tulikuwa na huyo Aucho kwa majeruhi alikuwa anacheza Yanga. Yaani hata kama alikuwa majeruhi, kitendo cha kutoka Mamelodi kuja Simba. Yaani maana yake kwamba sisi kuna hatua tumefanyaje? Tumepiga. Kwanza tumetengeneza kwamba mchezaji kutoka Mamelodi kwa mara ya kwanza lini umewahi kuona?
Sasa kocha wetu sikatoka Mamelodi. Kocha wetu katoka Mamelodi.
Alafu Yanga mimi nashangaa. Mbona kocha wao hajawamsemi Mfaransa?
Kocha wetu katoka Mamelodi.
Hajulikani.
Sasa unajua sisi hatuwezi tukamsifia kocha kwa sababu amepita kwenye timu nyingine. Kama huyu anavyomsifia tu kwa mchezaji kwa sababu amecheza Mamelodi, akija Simba hata kama ana miaka 40 wao wasifie. Sisi kocha wetu tunaacha aje afanye mabalaa. Amefundisha mechi timu 8, katika timu 8 4 amekuwa kocha msaidizi na nyingine amekuwa kocha mkuu 4. Na katika hizo 4 alizokuwa kocha mkuu kuna moja alitoka kuwa kocha msaidizi, bado mechi 8 hiyo timu ishuke daraja, ligi iishe, akaweza kuibakisha ligi. Simuongei sana kwa sababu ni kocha kijana. Kwanza kocha wetu ni mdogo kuliko Kapombe. Kocha wetu ni mdogo kuliko baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba.
Kuliko Shabalala.
Sasa wewe huyu kocha unaanza yani huyu Fadlu amesifiwa pala season kwa sababu sio amepeleka Simba finali shirikisho, amemaliza mshindi wa pili nyuma ya Yanga.
Wewe useme.
Lakini huyu Romain Folz anayekuja kwenye ligi ya Tanzania naona tuzo zote za kocha bora wa mwezi.
Sione akimaliza msimu. Nakwambia speaker, simuoni.
Yaani Pacome alivyowamalizia watu tuzo msimu jana, ndio huyu kocha anaenda kuwamalizia watu tuzo ya kocha bora wa mwezi.
Simuoni akimaliza msimu.
Huyu ni kocha bora ligi kuu ya NBC mpaka atapoondoka.
Unajua huyu ana tofauti na yule aliondoka huyu.
Sawa.
Kwa sababu kwanza ana kiu ya mafanikio.
Huyu aliondoka, yule aliondoka Yanga, yule mwingine anaitwa nani yule? Yule kijana.
Hamdi.
Acha huyu aliondoka sasa.
Sairamovic.
Sead Ramovic.
Yule ana tofauti na yule hata msimu amalizi.
Sasa Sead Ramovic huwezi ukamweka hata level za kina Fadlu.
Kwa sababu huyu aliyechukua Yanga ubingwa huyu.
Sead Ramovic sasa hizi ni kocha mkubwa barani Afrika.
Huyu ndio alikuwa kocha. Huyu aliyopaa Yanga ubingwa huyu. Na sijajua kitu gani ulimtoa Yanga.
Sasa
Hamdi.
Na sio yule ndio alikuwa kocha, alikuwa kocha mzuri sana.
sisi ni Yanga Afrika. Yaani sisi tunaweza kila mechi unayojua wewe ya ligi kuu ya NBC tukaenda na kocha mpya na bado tukachukua ubingwa.
Tunamkubali. Ila unaleta vijana hao wanatoka sio.
Haya, ni majivuno ya mashabiki wa Simba na Yanga hapo kutokana na kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi chao, lakini mimi nakwambia wakati huu tukiendelea kukabiliana juu, tuendelee kuwakumbuka na kuwathamini mabinti zetu ambao wako mashuleni kwa kuweza kuwasaidia taulo za kike ili wasikatishe masomo yao kwa kukosa taulo za kujistiri wakati wa kipindi cha hedhi. Na nikuulize, unajua kwa maana kuna binti anakosa masomo kati ya siku 3 hadi 7 kila mwezi, na huyu sio kwa maana anakosa masomo kwa sababu hataki kusoma au hapendi, bali kwa sababu hana taulo za kike na mazingira salama. Hali hii inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata kuondoa ndoto zile za maisha bora. East Africa TV na East Africa Radio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives, kwa maana TASEC, kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9, tunakusanya taulo za kike mashuleni na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Na tunawaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike, yani PID, katika ofisi zetu za EATV na East Africa Radio, au kuchangia fedha kwa M-Pesa lipa namba ambayo ni 599990 0, jina ni East Africa Television. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya mkononi 07847298 78. Na mthamini nasimama naye na kwenda katika mapumziko mafupi, tunakwenda kuagana na Vodacom, kisha tutarejea hapa. Bado tuko na wewe mpaka tamati majira saa 7 kamili za mchana. Ujumbe wako pia sijausoma, nitakuja kuupitia hapa.
93.7, 93.7. East Africa Radio Arusha.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Kipenga Xtra imeletwa kwenu na Vodacom Tanzania.
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha ilikuwa suluhu yako. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani. Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Vodacom, pamoja tunaweza.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda? It is propaganda. Kenya.
DJ McKay.
Unaogopa nini we?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Bokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Xtra.
Haya ni wasaa wa dakika za nyongeza ndani ya Kipenga Xtra Show nambari 1 mashabiki ya Afrika Mashariki na Kati. Asante sana kwenu nyote ambao mmeniandikia kupitia kule Instagram. Abaga Simialuko nimekuona, lakini Sports anasema kutoka Mpola City hawa haya, anasema kutoka Mpola anasema Simba wanahangaika tu, usajili wao ni wa kuendeleza kujenga timu tu. Yanga anaendeleza moto. Lakini Jafari Kopo kutoka Moshi anasema kwa usajili huu wa Yanga msimu ujao kuna timu zitakimbia ligi. Mwaji Kidut anasema siku moja haya, asante sana kwa ujumbe wako. Anasema dada Wastara, haya, asante Mwaji, ujumbe wako nimeuona. Mremi _Emmanuel anasema mchungaji anajua tu ila anajikaza, kipigo kipo pale pale. Lakini magoli mbali tatu, dereva bajaji wa kwa diwani Kipunguni Ukonga anasema mimi kama shabiki wa Simba nawapa pongezi Yanga, ila tukutane kimataifa. Eric ameandika anasema huyo amna kitu, Yanga amebadili makocha wangapi na akachukua makombe yote, amepotea tu na haya, akiwa anamzungumza mchungaji. Paulo Sanya anasema muulize makundi tutavuka au ndo kwa ajili ya kumfunga Simba? Kevo, watu wanauliza huko.
Usajili huu sasa umeangalia na level za mashindano ya CAF Champions League. Huu usajili engineer alisema ni makundi ndo target ya club, lakini siwafichi tunaenda kwa surprise mpira wa Afrika.
Okay. Rajabu Hamis anasema Yanga wakisajili sasa hivi mnyama kaja kivingine sasa, mateso yanaanza kuja kwao. Ameweza kuandika hivyo mwalimu Wad wa Igoma jijini Mwanza, sina deni na usajili wa mwaka huu, vyuma vitakavyoshushwa ni kimbunga, msimu ujao utakuwa ni wa moto. Bura _Lukomo nimekuona hapo, anasema namba 6 ni marashi ya karafuu ya Zanzibar Feitoto, Simba nguvu moja. Ameandika hivyo Eric Edward, nimekuona Rajabu, nimekuona pia Johan Msafi, nimekuona pia Segu Francis, asante Real Baraka Singo, Hussein Baluzi, Besti, nimekuona pia Sadiki Rems, nimekuona hapa Goma _Martin na wengine wengi ambao mmeniandikia kupitia kule live YouTube. Justin John Lewis anasema Simba mnyama nguvu moja, nusu finali klabu bingwa 2025 2026. Shaha bin mchungaji usihangaike na kelele za makolo Simba hawacha haya, asante sana Geoffrey Mlingi Msimu pia nimekuona. Sauda Salehe anasema yani mchungaji anavyozungumzia Aucho kisa anaondoka wakati ndo alikuwa anamponda, ameandika hivyo. Nesmo Jonas nimekuona, Ima Boy nimekuona pia, Sam Komoto nimekuona pia hapa. Ima anasema mbea huyo dogo
Mwenye rasi.
mwenye rasi atoke hapo juu kuchambua. Jamani, huyu ni sio mchambuzi, ni shabiki wa Yanga, na hiki ni kipindi cha mashabiki Afrika Mashariki na Kati, si mchambuzi Kevo wala si mchambuzi mchungaji, hawa wote ni mashabiki hapa. Na twende tukamulike Taifa Stars. Kwanza mchungaji, nimekupongeze leo umepiga uzi wa Tanzania. Uzalendo upo kwa kweli, hongera sana.
Kwanza lazima tupende cha kwetu.
Ndio.
Cha kwetu ni cha kwetu tu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuipenda timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa, hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo hata ukiiponda ndo kwenu.
Na zimebaki siku 7 tu kuelekea katika michuano ya CHAN.
Tarehe 2 ni siku ya ufunguzi. Kwa hiyo inahitaji watu wa kuamshaamsha nyingi ili watu wajue kwamba siku hiyo kutakuwa na nini. Ila mimi juzi nijaribu kutoa mtazamo wangu na ushauri kwamba promo ingezidi kuongezeka.
Ndio.
Promo iko chini.
Nani aongeze sasa?
Mimi ushauri wangu sasa niliojaribu kutoa kwa wahusika kwamba wangejaribu kutafuta watu wanaozungumzia mpira kama hawa. Hao ndio wanafuasi wengi. Wanasikilizwa. Ndio hao umeona wamezungumza, ndio maana hapo umezungumza anakuambia yule kijana mwenye rasta kasema hivi na hivi, ndio maana anafuatiliwa, wanamjua watu wengi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo inabidi wapewe jukumu kama hawa, wazungumzie kwamba tarehe 2 kutakuwa na tukio kama hili.
Anatakiwa apewe jukumu ama yeye ni jukumu lake? Kwani Kevo sio Mtanzania?
Ni Mtanzania, lakini lazima upate kibali.
Sisi tunaielewa timu ya taifa inavyoendeshwa, kwa hiyo mimi namuelewa wanavyoongea. Yaani timu ni ya kwetu wote wa Tanzania.
Umeona?
Ameanza sasa.
Wewe nikwambie kitu.
Sasa labda wewe ndio hutaki tukwambie.
Wewe nikwambie, yani sasa hivi unavyoona kuna watu ambao wamepewa mandate ya kuweka promotion hiyo.
Nani anakupa mandate? Mandate unajipatia mwenyewe. As
Unaweza ukajipatia.
Sasa wewe Wastara, unataka sisi tufanye nini?
long as wewe ni Mtanzania.
Yaani kwanza tufanye nini?
Ngoja nikwambie, kwani Kevo ukatoka hapo ukachapisha kule kwenye page yako ya Instagram, ukachapisha WhatsApp status, ukaja pia hapa unazungumza Taifa Stars, kuna mtu anakukataza kwa kuwa ni Mtanzania?
Hakuna anayetukataza. Kwani sisi hatufanyi hivyo?
Sasa
Usi amekuja studio na jezi ya Taifa Stars.
Tunafanya.
haya ambayo anaongea mchungaji anatokea wapi?
Yaya, wewe nikwambie kitu moja.
Wewe ndio unataka kuficha ficha.
Tukio hili, ngoja nikwambie tukio hili. Hili ni tukio ambalo mataifa karibu mengi yanafuatilia na
Karibu 23.
Ndio.
yanakuja Dar es Salaam. Kwanza ningeona kwamba bendera tu zenyewe zingejua kwamba kuna kitu kinafanyika. Barabarani kote, mitaa yote wangeka bendera mataifa yote. Kila mtu anajua yanafanyika.
Okay.
Mimi nilikuwepo Ivory Coast, Cote d'Ivoire, nilienda kwenye mashindano yale.
Tanzania. Okay.
Niliona jinsi gani watu wanavyozungumzia mambo yao. Pili, kuna mtu mwingine wao wana promo ile elephant. Kwamba kila mtoto anakuambia elephant ndio alama ya nini? Ya Cote d'Ivoire.
Ya Cote d'Ivoire.
Ndio kipindi hiki ambayo ingebidi na sisi tuonyeshe kwamba si twiga ndio alama ya nini?
Ni Tanzania.
Ya Tanzania. Sasa wanafanya hivi vitu na hii ina aksi 2000 na ngapi? 2027 AFCON. Sasa tukiona kama hali hii haiko hivi, hiyo AFCON tutaiweza? Sasa hatutaki kusema,
Hiyo hapo ni
Tunaiweza bwana.
ngoja nikwambie, sisi hatutaki kusema vitu vya ukweli. Tunaona kama tuna nini?
tunakosa solidarity.
Tunashindwa kuna na nikwambie hivi, promo iko chini.
Hiyo solidarity ianzie kwako mwenyewe.
Sawa, mimi nafanya mimi, mwingine naye anafanya.
Sisi tunafanya kama sisi. Mwingine anafanya.
Yani ukifanya hivyo kama mchungaji kuna kipindi, subiri, kuna kipindi mchungaji alikuwa akiombea timu ya anaiombea timu ya Simba.
Sasa Wastara, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Yaani anakaa mchungaji anaomba Simba ilikutuma wewe.
Viongozi waliniambia, wanasema fanya hivyo, huwezi kufanya bila mandate.
Viongozi wa Simba walimwambia, yani lazima tutengeneze solidarity. Unajua timu ya taifa ya Tanzania sio ya watu wawili au watu watatu. Kwa hiyo tunaposema promotion iguse industry nzima ya
Ndio.
Kila sehemu.
mpira. Sasa sio kila siku, yani haiwezekani hamasa namba 1 watu ni wale wale. Hamasa namba 2 wasemaji ni wale wale. Hamasa namba 3, siku ya 3, siku ya 4, siku ya 5 wasemaji ni wale wale. Hata hao Watanzania unaowatembelea wanachoka. Wanataka kuona sura mpya. Leo amekuja msemaji wa KMC, kesho amekuja Dodoma Jiji, kesho kutwa amekuja.
Kuja wa hivi My friends
Okay.
Sasa yani kila ma-influencer wanaenda wa Simba peke yake.
wanaona wa Yanga, my friends wa Yanga, wa Simba wanaona.
Yani wale Simba Ulanga wanaopiga vigoma kwenye mechi za Simba ndio wamepewa jukumu la kuhamasisha Taifa Stars. Sasa hiyo solidarity iko wapi?
Kwa hiyo nyinyi mna madukuduku. Bwana tutoke na huko. Bwana
Umeuliza ndio maana
Yote juu ya yote, yote juu ya yote. Tunaomba tarehe 2 siku ya ufunguzi
nguzi.
Ndio.
watu waje kwa wingi kwa ajili ya
Tutakuwepo pale
Hilo
mechi hiyo.
kuisupport.
ndo mlolimaliza.
Na hilo wewe ndio uliokuwa
Hilo ndo
Ndio swala
unalitaka.
mlolibakisha.
Tukiongea ukweli unatuzimia mic.
la msingi, tunaenda kwenye msingi. Umeona, tunaenda kwenye msingi tarehe 2 Watanzania kokote walipo wavae jezi za timu ya taifa.
Ni wote.
Hilo ndo lobakisha mchungaji.
Na mimi niliwaomba viongozi nikwambia hivi, wafanye kushusha bei hata ya jezi ili Watanzania walio wengi waweze kuvaa jezi za
Ndio.
Team.
Team.
national team. Wataweza kuvaa fake kwa sababu hawajapewa za bei rahisi.